Mtoto wa Kagame ni sous-lieutenant au second lieutenant. Kagame, tunakuomba upeleke mtoto wako kuongoza vita Kongo. Tunakuomba mtoto wako aende kwenye vita ndani ya M23. Lakini pia nyinyi RDF, Wanyarwanda wenzangu, Abanyarwanda bagenzi banjye, abasirikare ba RDF, nawaomba msiendelee kupigana vita ya ujinga. Mwirwana intambara y'ubujiji. Vita ya wajinga iliisha. Kagame anatupiganisha vita ya ujinga, lakini pia nagusa na kwa mwenzake Tshisekedi, na yeye anasababisha vita ibadilike ya kijinga wakati isinje kuwa ya kijinga. Tshisekedi kwa kuchelewa kuchukua maamuzi ya kumumwagia adui moto, haki ya Mungu, vitu liifanya ya kijinga, lakini bado nasema kama ingénieur de guerre, kama jenerali, Mnyarwanda hawezi akashinda Mkongomani, haiwezekane. RDF tuwaambieje? Tulishirikiana muda mrefu kimafunzo, kimaisha, mchana, usiku, kivita, lakini chezea pengine, usichezee kwa Mkongomani. Kongomani na nguvu nyingi ilivyo fait attention. Sijamaanisha FARDC. Unajua kupigana na nchi ambayo ina raia wanaojitambua. Nakwambia sasa hivi Kongo ina wananchi wanayojitambua. Hata ungekamata jiji la Goma, unaweza ukalikamata, lakini likakushinda kuongoza. Ilitokea Sierra Leone, watu wakakamata miji wakashindwa kuiongoza. Kwa hiyo sasa nawashauri wanajeshi wenzangu RDF, kama senior officer mwenzenu, nawaambia msipigane vita ya ujinga. Nkotanyi nyote, RDF nyote, Nyenzi nyote, kwa majina yetu ni hayo hayo. Nawaambia hiyo siyo vita, hatuna shida na Mkongomani, mwache huo mwizi tunayemuita mwizi wa kubeba silaha au voleur arme, mwacha pigane yeye kama yeye. Nawapa namba yangu ili tupeane ushauri. Napatikana kwenye namba yangu ya simu kiunganisho 255 745 833 49 4 mwisho, na solution ya amani ya kudumu. Makenga, ungekubali kwamba wewe ni Mnyarwanda kama ulivyokuwa ndani ya jeshi la RPA la Kagame Paul, ukasema kwetu ni Rwanda, kama ulivyojifunzia jeshi Rwanda, ukarudi kwenu, dunia inaweza ikakusikiliza, hata Mkongomani akakusaidia. Makenga, rudi kwenu. Makanika, Koloneli Michel Rugunda Makanika, kama nilivyokufundisha 95, ukiwa na akili mkajua kwamba kwenu ni Rwanda, ndio amani. Wanyamulenge mkiwa na akili mtakumbuka kwamba kwetu ni Rwanda, mujirudie nyumbani. Haki ya Mungu hapo na mimi tutashirikiana. Mkigeuka tukageuka, tukamwambia Kagame, bwana, nchi hata kama ni ndogo, pale ngambo moto na waka tunaungua na tudanganya vita ambavyo haviwezekani. Tumerudi kwetu, tunaondoka, tunarudi nyumbani. Mwenda kwao sio mtoro jamani, jamani, jamani. Hivyo mnavyofanya eti mtapigana, eti Mungu aliwapa nchi, wanawadanganya. Hata hivi vitu vya kusema eti Mungu amekuonyesha, mlionyeshwa na wazimu. Hakuna Mungu. Mungu aliyo mbinguni aweza kagawa nchi ya watu? Nchi ni ya Wakongomani. Nchi ya Wakongomani. Sasa muone kwamba mnalaaniwa, maiti zenu zinalala kule chini, zingine zinalala juu, zingine zimepasuliwa vichwa, zimepasuliwa utumbo, na mboo nazisema mboo zenu zimo zimekatwa, zingine zimetolewa. Nawaambia mnakufa kifo zalili. Kwa kuwa mnapigana vita ya ujinga, na vita ya ujinga waga haiishi, inamaliza miaka na miaka na miaka. Kwa sasa, juzi tulikuwa tumeanza kuwa na wasiwasi sisi wazalendo. Mimi ni mzalendo wa Afrika.
Kajiuliza hawa washenzi wakikamata Goma, lakini nachowaambia sasa hivi Goma ni pachafu, Goma ni pachafu. Nendapo hiyo huo ubongo umwage porini, nenda mnajikalia kwa mama Oliva hapo na BM zinawakuta, Challenge 1 zinawapiga, Scorpion zinawapiga, Brenden zinamaanisha Tibe zinawapiga hizo, 120 zinawapiga, 82 zinawapiga, 12 zinawapiga. Naambia ndugu zanguni, unapigana vita ya ujinga. Atakayofia ndani ya hiyo vita atalaaniwa, anayovuka mipaka laaniwe. Hiyo mipaka mliovuka inawaletea laana. Nawakumbusha kwamba kwenu ni Rwanda. Kagame ana kitumbo kikubwa, hata kama mnamuona ni kembamba, akadanganya watu akaona nchi ni ndogo, kuliko kuambia angalau tusemeshe ukweli, tuwaambie Wakongomani, bwana, sisi ni Wanyarwanda pire piwa, au tunaomba mtusaidie hawa watu angalau muwape nationalite, lakini mnaenda kujifanya nyinyi eti ndio Wakongomani halisi, mtalaniwa eti mnafanya balkanisation kwa nchi ya nani? Ya Mkongomani. Kongomani alijitambua, tofautisha Mkongomani na Muzairwa. Muzairwa aliwashinda, mtaweza Mkongomani? Enzi zile tulipigana na Katanyama, vijana wakiwa wanatuona wajajitambua. Vijana wa Kikongomani wamejua thamani ya nchi yao, hata kama wanakosa wafadhili wa kuwapa misaada au leta inawatelekeza, lakini Kongo ni Kongo ya Wakongomani, nchi ni udongo na wananchi na mali za nchi. Mkongomani ameshajitambua pale, labda mpeleke damu zenu wazimwage, mpeleke matumbo yapasue, mpeleke vichwa wavipasue, hakuna cha balkanisation. Wengine mtapatoa mkosi kama Bosco Ntaganda alioupata, kuna mwingine wa ADF naye alioupata, wote wako ICC, eh? Wote wako ICC wamefungwa Holland. Bosco Ntaganda sasa hivi anajutia. Makenga Colonel Jenerali Makenga utajutia, Colonel Nzenze utajutia, Colonel Bodo utajutia. Familia zao muwaambie hao watu wasijikute ICC, watajikuta ICC kama hamutapasuliwa hivyo vichwa na mapumbu, watawapeleka ICC. Naongea mapumbu ili mwelewe, maana yake mimi lazima niongee ukweli, nisitoe siri, sio vya siri eti nini. Maana yake nikikutolea siri nikakwambia watakupasua vile vitu, Mkongomani atavigaragaza kwenye mitandao tukuone. Mangapi mamajoro tumewaona wa Kagame wamewagaragaza, kaburi walizika hadi wanazika, eh? Unafikiri Kagame ana huruma na nyinyi? Kama kweli ni vita, saweka mtoto wake mbele. Na Kagame mkumbuke ni jenerali major, na yeye saje twende infantry, twende kupigana nchi kavu, eh? Yeye mbona haje? Unafikiri yeye sio soda? Havuke sasa, Kabarebe avuke, eh? Vuka, eh? Vuka sasa, Mubaraka Muganga vuka, Jenerali Mubaraka Muganga vuka, Jenerali Kabarebe vuka, Jenerali Kazura vuka, eh? Jenerali Patrick Nyamvumba vuka, Jenerali Ruvusha vuka, Emile Ruvusha, Jenerali Gisi Kagame vuka, vuka sasa, vuka, Jenerali Nyakarundi vuka, Jenerali Willy Rwagasana vuka, eh? Muvuke sasa, nawaambia sasa wanawadanganya, wanawadanganya, wanawadanganya. Mwache kupoteza watoto wa Kinyarwanda, wamebadilika mbolea ya Kongo. Mimi kama Jenerali Majoro Mugisha Frank, Mnyarwanda Mtusi mwenye akili timamu, anayejitambua, anayejipenda, akapenda na nchi na Waafrika, ninawaambia kwamba yule sio mchezo. Vita, mwanajeshi akiitiwa vita lazima aitike, lakini lazima tulifundishwa kwamba tuangalie kuna sababu za kupigana. Hivi mkishitukia Kagame wenda alibadilika mwenda wazimu zamani, mambo anayofanya mbona hana akili timamu? Mtu ni mwenda wazimu au ana msongamano wa mawazo, stresi, akashitukia ametoa mawazo au mashauri au maelekezo ya kichaa ya mwenda wazimu, nyote mkaenda kutikilia pale. Mimi nachowaambia Kagame wetu Mzuri wa zamani sio huyu. Ama alifariki akawa amekuja mtu anamwigiza Kagame au alichanganyikiwa. Kagame wetu sio huyo. Kagame wetu alikuwa anaangalia mbali, wanamshauri anakubali. Sawa. Sasa muangalie, msubiri muone sasa cha mtema kuni, mtajuta tu.